Alhamdulillah wala ilaha illa Allah, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina wa maulana nuruna min Allah al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Leo watazamaji wa Akadi TV tunampokea katika studio zetu ndugu yangu, shekhe langu, daiya mwenzangu Alhabibu Ishaqa bin Taha, ambaye natumai mnamfahamu kwa sababu utafanya kazi ya dawa pamoja muda mrefu, naye pia ana chaneli yake ya YouTube inayoita Dug TV, DUG TV 1. Naye ni maarufu katika mji wa Bukavu na pote mashariki ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akiwa katika ziara mji wetu huu wa Goma, nilipendelea asiondoki kabla hajawafikishia watazamaji Waislam na sio Waislam ingalao machache katika yale ambayo Mwenyezi Mungu alimruzuku. Na hivi tukiwa pamoja, nitamkaribisha atueleze ni maudhui gani alipendelea tuwafikishie ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama. Karibu ustadhi.
Naam, shukran. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Wa alihi wa sahbihi wasallam.
Nianze tu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wa darja, mboni yetu, furaha yetu, kipenzi chetu Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam,
pamoja na Waislamu wote kwa jumla, Allahumma amin.
Amin.
Ni kwamba ndugu zangu, kwanza nitoe neno la furaha kuona nimepokelewa na shekhe wangu, mwalimu wangu ambaye amenikuza na kunipa hatua ya kwanza kuweza kuichukua microphone na kuweza kuwafikishia kalimatu tauhidi ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na nisisahau kumwombea dua, Allah amfahamishe na azidi kumkinga na kumlinda katika yale ambayo anaweza kawa ni shari karibu na yeye, Allahumma amin.
Amin.
Ni kwamba ndugu zangu, leo nimekaribishwa katika mji wa Goma na shekh wangu katika Akadi TV kwa ajili ya kuweza kuwakumbusha watu baadhi ya machache, na ambayo nilikuwa nimependelea sana ni kumzungumzia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali ambalo liko pale mbele linasema kwamba kwa nini Wakristo wameshindwa kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kwa sababu tumejifunza mazingira sana, kila tunapokuwa tukifanya mijadala unakutana Wakristo wanakuambia kuwa sisi Yesu ametuachia ahadi kubwa sana kwamba anakwenda kwa Baba kwenda kutuandalia makao, lakini kwa Muhammad hatuone kwamba ametuandalia kitu gani. Kwa hiyo hii ikawa ni sababu ya wao kumkataa mtume. Na la pili wakasema kwamba hawana uhakika kwamba Muhammad ni mtume kwa sababu hajasema mahali popote kwamba ametumwa na Mungu. Kwa hiyo nikaona kwamba basi lazima kuweza kuyapitia katika haya machache ili watu wapate kuelewa.
Haya, karibu shekhe.
Asante shekhe wangu. Unajua mtu kumkataa mtume, kwanza sisi tunakuwa tunaona kwamba ni uwepo wa Qur'ani kuweza kuthibitika mbele za watu katika yale maneno ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia ndani ya Qur'ani, baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursalan qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitabi, kwamba wanasema wale waliokufuru kumwambia mtume kwamba wewe Muhammad si mtume wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema, sema ewe Muhammad, waambie hao wanaokukataa kuwa mimi Allah anatosha kuwa shahidi baina yako na baina yao kwamba wewe ni mtume na kila mwenye kuwa na elimu ya kitabu. Hapo wanazungumzia ahlu kitabain, waliopewa Taurati na waliopewa Injili. Kila aliyesoma Taurati iliyokuwa sahihi na akaisoma Injili iliyokuwa sahihi ameziona habari za Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Pengine Mkristo anaweza akampinga mtume kutokana na ushahidi wa aya hii, kwa sababu Mungu anasema kwamba lazima kwanza mtu mwenye kumpinga mtume awe ni mwenye kumkufuru Allah. La pili awe ni mtu mwenye hana elimu ya kitabu. Kwa ukikosa elimu ya kitabu na ukawa mwenye kukufuru, unaweza ukampinga mtume. Kwa hiyo tukiuliza swali, kwa nini Wakristo wanamkataa Nabii Muhammad? Moja kwa moja sisi tuliouliza swali tuna nusu ya jibu kwamba watakuwa ni wale ambao wamempinga Nabii Muhammad, hawalikuwa hawana elimu na vile vile walikuwa wamekufuru maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Allah akabasema kwamba yeye atabaki kuwa shahidi. Kwa hiyo hatuwezi tukamkubali mtume juu nyinyi Wakristo mnamkubali, lakini tunamkubali kuwa ni mtume kwa sababu Mwenyezi Mungu ameshuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukienda Katika jambo ambalo ndugu zetu wa Kristo wanasema kwamba Yesu katika kitabu cha Yohana 14 aya yake ya kwanza anasema kwamba aminini Mungu na niamini na mimi, kwa sababu nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kwamba mngelikuwa mmejua haya, mngejua kwamba nimeenda zangu kuandalia makao, na pahali ambako nitakuwepo mimi Yesu nitawakaribisha mje pamoja nanyi. Kwa Wakristo wakaona kwamba kumbe Yesu ametuandalia, sa Muhammad yeye kashatuandalia kitu gani? Sasa ndio maana nataka ndugu yangu Mkristo ufuate hili jambo kwa makini, na huenda labda ukapata usulubu mzuri na ukajua kwamba Muhammad ndiye fani yako. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia ndani ya Qur'ani, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun, kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyemleta mtume wake Nabii Muhammad kwanza kwa uongofu, maana anakuja kuleta uongofu au kuongoza watu wapate kuijua haki, na akamfanya mtume akampa dini ambayo itakuwa ni dini bora itakoshinda dini zote. Mungu anasema japokuwa washirikina watafanyeje?
Watakataa,
watakataa ama watachukia. Kwa hiyo wewe ukimchukia mtume kwa yale aliyopewa, baada ya kuona kwamba ni muongofu, amekuja kutongoza katika maneno ya Mungu, ukikataa, basi la kwamba wewe labda wewe ni mshirikina au wewe mwenyewe umekufuru tu maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwa sababu katika aya nyingine ya Qur'ani inakuja maneno hayo hayo, lakini mwishowe ikasema walau karihal kafirun.
Naam, unaona? Kwa hiyo japokuwa watakuwa ni wanani makafiri. Kwa hiyo kila kafiri, kila mushiriku ndo anamkataa Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kisha baadaye Mwenyezi Mungu akanadi, akaweka mnadi akasema hivi, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim.
Ya salam.
Sikieni maneno ya Allah, anasema enyi mlioamini, je, nikujulisheni biashara itakayokuwa na adhabu iumizayo?
Naam.
Kwa sababu Wakristo wao wanataka waione ahadi ya Mungu pale ambapo Mwenyezi Mungu alimwambia mtume awabashirie wale ambao watakomwamini watapata nini siku ya mwisho, unaona, au wataenda mahala gani,
au watakwenda mahala gani, wana malipo gani kwa kumfuata Mtume Muhammad.
Unaona, sasa ndio Allah anasema hivi, tu'minuna billahi wa rasulihi. Jambo la kwanza ili ukamilishe uaminifu wako na Mungu akuokoe na adhabu yumizayo ni wewe kumwamini Mwenyezi Mungu na kumwamini mtume. Kwa unapomwamini Mungu na ukaamini mtume, Mungu anakuokoa na adhabu yumizayo.
Hilo jambo la kwanza.
Na ni kweli, na watu wote dunia nzima wanataka siku ya mwisho waokolewe na adhabu ya Mungu.
Tabaa.
Sasa Mungu anaonyesha kwamba kwa kutaka uokolewe na adhabu hiyo, sharti kuamini Mungu na kumwamini Nabii Muhammad Watujahiduna fi sabilillah, na kuweza kuipigania dini yake Mwenyezi Mungu, kaitangaza dini ya Mungu, kila ulichokipokea kwa mtume kuwafikishia wengine.
sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Kisha Mungu asema bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Unaona, Mwenyezi Mungu anasema kwamba basi mkifanya hiyo kutangaza dini kwenu ni bora, na kama mnajua kwa kweli hiyo itakuwa ni bora kwenu.
Naam.
Sasa manake kwanza tuweke akilini katika aya hii kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapa bishara kwa wale watakaoamini maneno yake na wakamwamini mtume wake kwamba siku ya mwisho watapata malipo ya kuokolewa na adhabu iumizao. Sasa kuna jambo lingine ambalo mtume ameliahidi hapa, anasema kwamba yaghfir lakum dhunubakum, kwamba Mwenyezi Mungu atakusameheni madhambi yenu.
Mashallah.
Sikieni, kumwamini mtume ni kufutiwa madhambi.
Ya salam.
Na Wakristo wanajua kwamba hata Yesu mwenyewe katika maandiko kasamehe dhambi na amekuja kuchukua madhambi ya watu.
Naam.
Kumbe hata kwa kumwamini mtume madhambi yanafutiwa.
Ya salam.
Ndio maana Uislamu kila yule anajikuta kwamba ni Muislamu ajikute kwamba ana neema yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na aseme alhamdulillah ala ni'mati lislam.
Alhamdulillah ala ni'mati lislam.
Yaghfir lakum dhunubakum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wale walimwamini mtume wakaamini maneno yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawafutia madhambi yao. Baada ya kufutiwa madhambi, kenye Mungu anafuatisha ni kuingiza katika pepo mabustani, bustani ambayo ndani yake mnapita mito.
Ya salam.
Maki ni mito ambayo ndani yake wafasiri wanasema kwamba ni mito ya maziwa na asali.
Naam.
Watapata burudani humu ndani yake. Alafu Mwenyezi Mungu anasema wa masakina tayyibatan fi jannati adnin dhalika alfawzu alazim.
Ya salam.
Unaona, Mwenyezi Mungu anasema kwamba katika hayo mabustani watapata makazi mazuri, Makazi mazuri, na huku ndio kutakuwa kufaulu kwao wale wenye kumwamini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hebu tungetumia Kiswahili chetu cha Kikongo hapa, makazi mazuri, yaani makao mazuri.
Naam.
Mahala pazuri pa kukaa, masakin.
Naam.
Yaani ukisema makazi mazuri watu watadhani ni ile kazi ya kwenda kutumika, lakini makazi ni makao kwa Kiswahili chingine.
Ni kweli kabisa. Kwa hiyo hii ni ahadi ambayo Mwenyezi Mungu alimpa mtume awabashirie wale waaminifu. Kwa sababu ukisoma katika sura Baqara Mwenyezi Mungu anatuambia wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat, wabashirie wale walioamini na wakatenda matendo mazuri, walikuwa ni watu wema, kwamba hao ndio wataingia katika yale mabustani. Kwa hiyo kama Mkristo anamkataa mtume kwa sababu hajui kwenye atakwenda, basi elewe kwamba makazi yake au sehemu kwake akimwamini mtume itakuwa ni katika pepo au paradiso katika lugha mnayoizoea nyinyi, kama vile mnatumia katika ufalme wa mbingu mnavyosema nyinyi. Kwa hiyo tukisema ufalme wa mbingu inakuwa ni mada nyingine ambayo tukikariri mtaona kwamba tutakuwa tumefungua fenetre ya pili. Lakini tunataka kwanza muelewe kwamba ni kuingia katika ile sehemu ambako Mwenyezi Mungu ameandalia waja wema, kwa sababu wanatuambia kama ni peponi pale ama aljanna. Na tunaposema aljanna, wafasiri wanatuambia kwamba aljannatu fil islam hiya almakanu alladhi a'adahu Allahu liibadihi as-salihina, kwamba ni sehemu ambako Mwenyezi Mungu ameandalia waja wake wema, baada almauti walba'thi walhisab mukafaatun lahum, baada ya kufa kwao na kufufuliwa kwao na kuhesabiwa kwao, malipo yao ni pale peponi. Kwa hiyo wale waja wema waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala waelewe kwamba wataingia peponi, watapata furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haiwezekani mtu kumkataa mtume wakati unajua kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameahidi mambo makubwa. Kwa hiyo na kama mtasema kwamba si mtume, tumesoma baadhi ya aya ambazo Mwenyezi Mungu anamtaja Muhammad kwamba ni mtume. Sijui Mkristo unangoja nini kumfuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili na kesho uingie katika rehema yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia aya moja ili niache shekhe aongezee utamu katika yale ambayo nitakuwa nimeyasahau nyuma kidogo. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani katika sura ya 21 aya yake ya 107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, kwamba hatukukutuma, hatukukuleta ewe Muhammad isipokuwa uwe rehma, uwe huruma. Unaona, maana ili Mungu akuhurumie, ili Mungu akusamehe ni wewe kumfuata Nabii Muhammad. Kama vile kuna ile kauli Wakristo wanatuambia kwamba Yesu ndiyo njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yake.
Naam.
Sawa? Sasa kwa Muhammad hapa Mungu anasema kwamba ili Mungu apate kusamehe lazima ujue kwamba rehema yako ni Nabii Muhammad. Na ndio Mungu akasema in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Ikiwa mnampenda Mwenyezi Mungu, kwanza ni kumfuata Nabii Muhammad. Hakuna mapenzi binadamu atajijengea kwa Allah, utajijengea kwa muumba wako, isipokuwa kwanza unamfuata mtume.
Sallallahu.
Kwa hiyo sisi sote hapa tumejengeka kwamba tumfuate Nabii Muhammad.
Sallallahu.
Kwa hiyo Wakristo tukwambieni kwamba mkitaka ushahidi wa yale ambayo mtume ametuletea ni chungu nzima, tunaweza tukakesha miaka na miaka tukashindwa hata kwa kuandika vitabu kwa neema ambayo mtume amekuja kutuletea katika mgongo wa ardhi. Niseme tu ndugu yangu, sikiliza hii mahubiri yetu mwanzo mpaka mwisho ili kwamba ujue ubora na utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikome hapa nimwachie shekhe ili mradi aweze kuambia katika yale ambayo nitakuwa nimeacha katika nyuma ya mada yangu hii insha Allah taala. Barakallahu fikum.
Wa iyaka ya Sheikh.
Naam.
Kwa kweli shekhe wangu, mazungumzo yako yanatosheleza kumuongoza yule anayetaka kuongoka. Ama kwa yule ambaye hataki kuongoka, siamini kwamba anafaa mazungumzo mengine zaidi ya haya yako. Yaani yule atakuwa ni lile jiwe la baharini la kanda katika maji, lakini ndani yake hamna maji, kwani ulioyaongea yanatosheleza kuongoza.
Naam.
Ama mimi nitaelekea hasa upande wa Waislamu. Jameni Waislamu, msiwe wenye kukasirika au wenye kujutia pale mnapowaona Wakristo hawamkubali Mtume Muhammad, au msiwe wenye kukasirika pale mtakapomwona mtu yeyote, mwanadamu yeyote hamkubali Mtume Muhammad. Fahamuni Waislamu ya kwamba hakutumwa mtume yeyote duniani isipokuwa katika wale wanadamu alotumwa kwao pawe watakaomkataa. Hakuna nabii Aliyekubalika na watu wake mia kwa mia. Nabii Adam hakukubalika na watoto wake wa kuzaa. Mnajua kisa cha Qabil na Habil, namna Qabil alivyokataa maamrisho ya baba yake ambayo yalikuwa moja kwa moja maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hili limeendelea kwa manabii wote mpaka kwa mtumi wetu. Kuna wale waliomwamini na wale waliomkataa, na mpaka leo tunaendelea katika dynamic hiyo hiyo. Kuna wale wanaomwamini mtumi na wale wasiomwamini mtume, na hii ni lazima iwe hivyo, taka usitake. Ndio maana Allah alimueleza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam awaelezee Waislamu katika Qur'ani kwamba wadrib lahum mathalan, we Muhammadin, waelezee Waislamu wako mfano, wapigie mfano, wakumbushe habari iliyotangulia, ashab alqarya, ya watu wa kijiji, idh jaaha almursalun, pale Mwenyezi Mungu alipokuwa anawatumia mitume. Idh arsalna ilaihim ithnain, pale ambako mimi Allah nimewatumia hao watu wa kijiji manabii wawili. Wamepewa manabii wawili, mitume wawili kwa pamoja. Fakadhabuhuma, waliwakataa wale manabii, wakawaambia ninyi mitume ni wasema uongo, mtoke pale bwana. Faazazna bithalithin, Mwenyezi Mungu alipoona wanawakataa hawa wawili akazidisha kutuma mtume watatu. Faqalu inna ilaikum mursalun, huyu watatu na wale wawili waliomtangulia wakawaambia watu wa kijiji, inna ilaikum mursalun, hakika yetu sisi ni mitumi kwenu ninyi. Qalu, wakazi wa kila kijiji wakasema, ma antum illa basharu mithluna, ninyi si chochote isipokuwa ninyi ni viumbe, ni wanadamu kama tulivyo sisi. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia Muhammad si chochote, Muhammad hiki, Muhammad kile, fahamu ni ada iliyomkuta mtume yeyote, nabii yeyote aliyetumwa na Mwenyezi Mungu. Ni lazima katika umma wake pawe wale watakaomwamini na wale watakaomkataa. Ama kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama, kama alivyotanguliza Aba Shafi'i, ni kwamba wale watakaomkubali mtume, kumwamini na kumfuata, malipo yao mwanzo tu ni kusamehewa madhambi, kupata rehma ya Mwenyezi Mungu na kuingizwa katika bustani ya paradiso ili wakae ndani milele na wanufaike kwa yale matunda na mito ya asali na maziwa inayopatikana katika Edeni. Kwa hiyo Waislamu, fahamuni kwamba hakuna budi kumlazimisha mtu kumfuata mtume. Watakiwa wewe kumfunza mtu kumfahamu mtume, alafu yule mtu amfuate mtume. Lakini mtume kukataliwa ni lazima atakataliwa na baadhi ya binadamu. Kwa nini hawa binadamu watamkataa? Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika Qur'ani, wama arsalnaka, na haukutumwa ewe Muhammad, illa kafatan linnasi, isipokuwa kwa watu wote, bashiran wa nadhira, uwe wewe ni mtangazaji na muonyaji, walakin akthara nnas la ya'lamun, lakini wengi katika watu hawajui. Hiyo fahamu, mtu anapomkataa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam ni kwa sababu hamjui mtume. Kwa hiyo Muislamu usimlazimishe mtu kumfuata mtume, bali Muislamu jihimize wewe kumfundisha mtu amfahamu mtume. Akimfahamu mtume lazima atamfuata mtume, kwa kuwa ameshajua kwamba kule kumfuata mtume ni kwenda peponi na kumkataa mtume ni kupata adhabu. Kwa hiyo atafanya nini? Atakataa adhabu na aifuate rahma. Na rahma ni nani? Ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hiyo Mkristo, wafuate Waislamu, waulize ni nani mtume wao, wakuelezee ni nani mtume wao. Soma vitabu vya Kiislamu kuliko wewe kubaki na mashaka, kuliko wewe kubaki na maswali, kuliko wewe kudanganywa na wale wasiomfahamu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam.
Muda wetu ni mdogo na maneno mazuri ni yale yaliyo madogo. Ningependelea basi kwa machache haya mtosheke Waislamu na wasio Waislamu, ili kwa pamoja tuongozane katika kile kitakachotufanya tusiadhibiwe na Mwenyezi Mungu, bali tuishi milele na milele katika rahma yake peponi.
Amin ya Rabbi. Naam, Sheikh wangu, nadhani kwamba tutakuwa tumetosheka na haya machache ambayo tumewafikishia ndugu zetu wanaotusikiliza na kututazama. Ni kwamba tu neno langu la mwisho la kuaga niwaambie Wakristo ambao watapata bahati ya kukutana na klipi hii. Unajua katika Mathayo 5:11 Yesu anasema kwamba heri nyinyi watakapowashutumu na kuwauzi na kuwanenea neno mbaya kwa sababu ya jina langu, kwa sababu ndivyo walivyowauzi manabii waliokuwa kabla. Maanake ada ya watu walikuwa wanakataa manabii. Na ndio maana katika Yohana 11:45 anasema kwamba wale waliotumwa kwa Mariamu walikuja pale kwa Mariamu
kutazama yale aliyoyafanya Yesu,
waligawanyika makundi haya mawili.
Sehemu moja ikamkubali sehemu nyingine ikamkataa, ikajiendea kwa Mafarisayo.
na wengine wakamkataa, Kama vile mtume leo ametumwa, Waislamu tumemkubali, Wakristo wamemkataa. Kwa ni neema kwa yule atakayemkubali Nabii Muhammad kwa sababu ana bishara kwenda peponi, na ni hasara kwa yule anayemkataa mtume kwa sababu atakwenda motoni.
Mwenyezi Mungu atuepushe kuwa katika wale watakaomkataa mtume, na Mwenyezi Mungu atuneemeshe tuzidi kubaki katika wale watakaompenda na kumfuata mtume.
Amina. Ndio maana tunaomba Wakristo, kama tunatuma klipi hii kwenu wafikie, ni ili kuja kuokoa nafsi zenu. Hatutaki mwe muadhibiwe, si tubakie tunakunywa supu ya mbuzi pamoja na mitume na manabii, mwe mnakula makaa ya moto.
Ya salam.
Haiwezekani. Kwa hiyo Uislamu ni dini ya huruma. Ndio maana tunaonea ndugu zetu huruma, kuambia kwamba watoke huko walipo waje katika neema ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'a salam.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nurullah.